Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili lilianza kwa taifa la Zimbabwe kupiga kura. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Mara baada ya hapo, wananchi wakawa wametulia kusubiri matokeo. Lakini kadri matokeo ya urais yalivyokuwa yakichelewa, ndiko ambako hamasa ama ile jazba kwa baadhi ya wananchi ikaibuka na hatimaye ikashuhudiwa watu 6 wakipoteza maisha baada ya kushinikiza Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutangaza matokeo yenyewe. Alfajiri ya Ijumaa hatimaye matokeo yakawa bayana. Mgombea urais kupitia chama cha ZANU-PF Emmerson Dambudzo Mnangagwa, the Crocodile kama wenyewe wanavyomuita, akatangazwa kuwa mshindi akipata asilimia 50.8 ya kura zote dhidi ya mtu ambaye alikuwa akishindana naye kwa karibu mno, Nelson Chamisa kutoka MDC. Unaweza ukamwita mchungaji, lakini kitaaluma ni mwanasheria mwenye umri wa miaka 40 tu, akipata asilimia 44.3 ya kura zote. Tutapita kuangazia, je, uchaguzi huu unatoa funzo gani kipindi hiki ambacho MDC wakisema wanakwenda mahakamani kupinga matokeo hayo. Naitwa Nurdin Selemani, studio nimewaalika wabobezi kwenye masuala ya kufuatilia siasa barani Afrika. Tunaye Profesa Mwesiga Baregu. Yeye ni mtu ambaye amekuwa akizifahamu mno siasa za nchi hii ya Zimbabwe. Karibu sana Profesa.
Asante sana, nashukuru kuwa hapa.
Naam, lakini pia ninaye Dr. Benson Bana, mmoja wa wafuatiliaji wa masuala ya kisiasa pia. Karibu sana Dr.
Nakushukuru, asante.
Kwema.
Kwema tu.
Tuanze na Profesa. Ni mchakato ambao umeleta sura ya kutaka kuifanya Zimbabwe iende katika mwelekeo mpya. Kila mmoja alikuwa anahubiri mabadiliko kama kauli mbiu kutoka MDC, lakini pia ZANU-PF ambayo sasa ipo chini ya Mnangagwa. Kupitia sanduku la kura tunaweza tukayashuhudia hayo mabadiliko yalikuwa yakihubiriwa kwenye majukwaa ya kisiasa.
Kwanza labda niseme kwamba ni kweli kila mmoja alichukua kauli mbiu ya mabadiliko. Tusilojua ni wana picha gani ya mabadiliko. Hili wimbi la mabadiliko limekuwa ndio kauli mbiu ya chama cha Chamisa. Miaka mingi tu wanataka kubadilika, lakini wakati ule mabadiliko yakimaanisha kuondoa serikali ya ZANU-PF madarakani. Sasa kilichotokea mwezi Novemba mwaka jana cha kumwondoa Robert Mugabe madarakani na kuingia Mnangagwa kimebadilisha sura kabisa ya mabadiliko, kwa sababu sasa Mnangagwa baada ya kuingia yeye akatangaza kwamba ndiye wa kuleta mabadiliko. Kwa hivyo hata matokeo inaelekea yamepata sura hiyo ya kwamba mabadiliko, wengine watakuwa wanasema ameyateka Mnangagwa, haikuwa ajenda yake kimsingi. Lakini vile vile kuna sura ambayo inafanana kidogo na sisi hapa kwetu uchaguzi uliopita. Kama unakumbuka vile vile mabadiliko ndio yalikuwa yamebebwa na Ukawa. Lakini baada ya kuona hilo wimbi kubwa la mabadiliko linavuta watu wengi, vile vile na mgombea wa CCM naye akasema mabadiliko. Nadhani utakumbuka anasema mabadiliko, wanasema fulani, alafu ikaja mabadiliko anasema mwingine. Kwa hivyo hii ya kutekeana au kuibiana kauli mbiu ni jambo la kawaida katika historia, lakini kinaonyesha kitu kimoja kwamba kila mmoja, pande zote mbili zimetambua kwamba mabadiliko yanatakika. Kwa hivyo sasa ni kazi kwa Mnangagwa aliyeingia. Ila vile vile niseme kitu kimoja kwamba sura iliyojitokeza uliozungumzia kwamba watu 6 walifariki kwa bahati mbaya, na tunawapa pole wa Zimbabwe wote. Lakini hili swala la chaguzi katika nchi zetu ni kwamba kuna utamaduni sasa wa watu kutoamini kwamba kura zinazopigwa ndizo zinazohesabiwa na ndizo zinazotangazwa.
Tangazo.
Kwa hivyo watu wanajihami mapema kwamba bila shaka watatuibia, na Mara nyingi inakuwa ni vigumu kujua kama hazijaibiwa au zimeibiwa.
Au zimeibwa kweli?
Kwa hivyo lazima tutafute namna fulani ya kuweza kuwaaminisha raia, kuwaaminisha watu kwamba kupiga kura sio usanii. Ni kweli kwamba wanafanya kweli, wanachagua uongozi, na kwamba mfumo wote wa siasa unategemea kura zilizopigwa na wananchi wenyewe.
Kuna matokeo inabidi wayaamini. Dr. Bana, tumeona kwamba hakukuwa na matokeo ya awali ya urais Zimbabwe. Amekuja na utaratibu huo na wamekuja tu mara ya mwisho mwenyekiti amejitokeza na kutangaza matokeo ya jumla. Mfumo huu unafaa kufanyika Afrika ama ndio unaweza ukawa chanzo cha yaliyotokea na hata watu 6 kupoteza maisha?
Ya, mi nafikiri kwanza na mimi kama Mwafrika niwapongeze wananchi wa Zimbabwe kwa kutumia haki yao ya kiraia, haki yao ya kisiasa kushiriki kwenye kilele cha mchakato wa demokrasia ambacho mi nafikiri ni uchaguzi. Hilo wamelifanya kwa mazingira mazuri tu na hatimaye wananchi wa Zimbabwe wameamua nani waongoze. Sasa hii ya utangazaji wa matokeo, mfumo ambao ni mwafaka, na tunapoingia kwenye karne za sayansi na teknolojia na masuala ya teknohama, ni lazima tuwe waangalifu sana. Zimbabwe ina mikoa 10. Unaweza ukanikosoa profesa kama nimekosea, sio majimbo, mikoa 10, wao wanaita province. Sasa wapo wa vijijini, wapo wa mijini, wapo mahali ambapo teknolojia ya habari na mawasiliano inaweza ikawa imejengewa vizuri, miundombinu iko sahihi, lakini yapo maeneo ambayo lazima mwende taratibu. Na tunapoingia kwenye chaguzi, wadau wa uchaguzi huwa wana kasi ya kutaka matokeo yatangazwe mara moja. Na unapopata dalili kwamba unaweza ukapoteza kura zisitoshe, unaanza kutafuta mkakati kama alivyosema profesa wa kujihami mapema, unajitangazia matokeo. Na hiyo ni tabia mbaya sana. Kama kuna jambo baya linaloharibu chaguzi Afrika ni watu mara moja tu mwenye dhamana ya kutangaza matokeo kwa mujibu wa sheria na katiba ni tume ya uchaguzi. Mtu yeyote, na mimi nashangaa vyombo vya dola, huyu aliyetangaza matokeo na kupelekea watu kwenda mitaani na nini, alitakiwa akamatwe dakika hiyo hiyo. Kuvunja katiba maksudi, na unajua unachokitangaza kitaashiria watu kuhamaki, kujenga hasira, kwa nini mshindi wetu hajatangazwa, wakaamini huyo ndiye mshindi. Ni jambo la hatari, na lazima tujenge tabia kama ambavyo tunahoji kwa nini matokeo yasito, tujenge tabia ya kuamini mifumo tuliyojijengea kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Tujenge tabia ya kuamini taasisi zetu za usimamizi wa uchaguzi. Bila hiyo kuijenga, na wanasiasa, wafanya siasa lazima waijue hiyo. Mmejenga mifumo, mmeweka taasisi, lazima muwe na imani na taasisi hiyo. Unapokuwa na mashaka, kayahoji kwenye vyombo husika. Lakini kujichukulia sheria mkononi, ukakimbia kutangaza matokeo, ukahamasisha vijana wako waingie mitaani, hivi vinchi vyetu hivi ni teketeke, ni vulnerable. Una wamachinga wengi, una watu hawana kazi. Zimbabwe watu wa Bulawayo na Harare 90% ni vijana walio mjini hawana kazi. Wanasubiri tu mwanya wavunje dirisha la gari la profesa, wachukue redio, wakauze, wakafanye nini. Kwa hiyo lazima tujue mazingira tunakofanyia uchaguzi na tujenge tabia ya kuheshimu taasisi na sheria zilizowekwa kusimamia michakato ya chaguzi.
Profesa, una kitu unataka kuongeza?
No, nilitaka kuzungumza kwamba hili jambo ni pande zote mbili, maanake unajenga kuaminiana. Na kuaminiana kuna maana gani? Mnajiwekea taratibu kupitia katiba, kupitia sheria, na mnaweka taasisi. Mnashauriana hizi taasisi ziwe na sura gani ili katika utendaji wake ziweze kuaminika. Mnashauriana, tunafikiri ziteuliwe hivi, wajumbe waende hivi, kama sisi hapa tulivyosema kuhusu tume ya uchaguzi. Lakini sasa ikiwa watu fulani wanang'ang'ania kwamba mfumo huu ndio ulio sawa, lakini ulishaonekana kwamba Inawezekana wewe ukafikiria uko sawa, lakini unaaminika. Kwa hivyo mimi nachosema ni kujenga imani, lakini imani inaweza ikatokana tu na maridhiano pale ambapo mnakubaliana. Sasa hivi Tanzania kwa mfano, tulianza zoezi la kutunga katiba mpya. Katiba mpya ikajenga matumaini mapya, ile rasimu yetu ya pili ya tume ya Jaji Nyalali, ya Jaji Warioba, ikajenga matumaini.
Warioba.
Maanake sisi tunatumia kama miaka miwili na nusu tunakutana na wananchi, tunawapa matumaini ya kweli kwamba katiba mpya itakuja. Wakatuuliza, hivi kweli maoni yetu sisi yataingia kwenye katiba kweli? Tukawaambia ndiyo, ni katiba yenu, tunataka katiba ya wananchi. Huku baadaye zoezi likaribika na mpaka sasa halijafanyika. Sasa imani utaipata wapi kwamba mnatendeana haki? Kwa sababu kitu unachotaka sio tu kutenda haki, lakini kuonekana kutenda haki.
Haki.
Fuata sheria, kubaliana pale ambapo mnasema hii haitupeleki kokote, kama tulivyokubaliana kuhusu nani? Kuhusu kuanza mchakato wa katiba mpya, tukakubaliana, sheria ikapita, lakini humo katikati zoezi likaharibika. Sasa ukilika kitu cha namna hiyo kikiharibika njiani, hakijengi taswira njema na hakijengi hali ya wananchi kuamini kwamba wanatendewa haki.
Kuaminiana.
Na pale hapo mtu akichahisi kwamba hapa hakuna haki, atafanya vitu vingi. Ila vile vile niseme swala la kumkamata mtu ambaye kama alitangaza, mimi nadhani isingekuwa busara, na kama ingetokea hiyo ndio ungepata sasa zama ya Zimbabwe kama ilingetokea hilo.
Wametangaza.
Na ndio maana nadhani Mnangagwa wamefanya vizuri, akampigia na simu na nini, sasa wanakwenda mahakamani. Lakini kama wangesema mkamate, funga, isinge tungekuwa kwenye kipindi kingine sasa hivi hapo ambacho kibaya zaidi hapo.
Isingekuwa sawa. Ambacho kibaya zaidi. Dr. Bana, Zimbabwe wanaruhusu kwenda kuhoji uchaguzi, matokeo mahakamani, lakini matokeo haya anaenda kuyahoji Chamisa akiwa ameshatilia doa. Amesema kwamba ni matokeo batili, ameita fake results. Sasa kimsingi hapo anachokwenda kuhoji kitakuwa ni halali ama nini ambacho labda alitakiwa Chamisa mwanasheria huyu aende kukifanya mbele ya mahakama?
Mimi nadhani ni tuhuma. Nina imani kwamba kila kituo cha kupiga kura alikuwa na mawakala. MDC Alliance na washirika wake 7 walikuwa na mawakala. Kura zimehesabiwa kwa utaratibu waliojiwekea. Sasa bila shaka kwenda mahakamani ana vielelezo. Maana mahakamani ni vielelezo na sheria inasema nini. Mimi nafikiri ni haki yake, na mimi nafikiri katiba inayoruhusu matokeo ya urais kuhojiwa kwenye chombo cha mahakama ni jambo jema. Linaondoa minong'ono na haki inatafutwa mahakamani. Ila nikiangalia hali halisi ilivyokuwa, ni kweli ZANU PF amepata viti 144 vya ubunge.
Kati ya 210.
MDC Alliance na washirika wake wameishia na viti 64. Mgombea mmoja nadhani binafsi kapata wa kujitegemea kiti kimoja, na NPF si ni chama gani kiti kimoja. Kwa hiyo asilimia 68 karibu 70 ya viti vya bunge ni ZANU PF. Sasa hata kama hivyo vyote vikihojiwa, labda kulikuwa na figisu figisu za hapa na pale, uchakachuaji na udukuzi, mahakama itaamua. Lakini MDC chini ya Nelson Chamisa na washirika wao, ukilinganisha na uchaguzi wa 2013 wamegaini kidogo. 2013 MDC walikuwa na viti 49, sasa wana 64. ZANU PF walikuwa na viti 160, sasa hivi wameishia na viti 144, wamepoteza. Ni matokeo mazuri. Chamisa na Mnangagwa ni vitu vili tofauti. ZANU PF na MDC na washirika wake ni vitu vili tofauti. Watu wasitupe hii historia. Na ukiangalia hata mgawanyo wa kura, Bulawayo viti 12, 11 vimekwenda MDC na washirika wake.
MDC kimoja imechukua ZANU
Harare viti 29. Vyote vya Harare 29 vimekwenda MDC na washirika wake. Sasa hiyo nayo labda tukujia baadaye, ina fundisho lake. Lakini ukipiga kwa yote ukaona picha pana, hata Nelson Chamisa angetangazwa ni rais, angepata tabu sana kuweza kuongoza Zimbabwe.
na kuongoza.
Si ajabu mwezi wa kwanza au kikao cha kwanza kingeanza na impeachment. Katika mazingira ya namna hiyo, ukichukua picha nzima unaona kwa hesabu, kwa tarakimu, unaona kweli ZANU PF walishawazidi kete MDC Alliance, ila wajipange upya, wajiandae kwa uchaguzi wa 2000 na ngapi sasa na 13, 2023
23.
Sasa naona mwasisi wa kupata tabu sana.
Profesa, Mnangagwa sasa anakwenda kuanza kuongoza Zimbabwe.
Kuna kipointi kimoja tu juu ya uchaguzi ulivyokwenda, matokeo ya mwisho yaliyotangazwa, sio haya yanayokwenda mahakamani.
Yeah.
Kuna kitu kimoja mimi nikiona kwamba ushindi wa asilimia 50.8 haufanani sana na ushindi wa viti vya majimbo vya ubunge.
Vya ubunge. Lakini hii
Ni ule ni mkubwa zaidi.
Profesa Bobo, hii haiwezi ikawa inatoa taswira kwa kuwa maeneo ya mijini ambako kuna watu wengi ndiko ambako viti vingi vimechukuliwa na MDC.
Naam. Inawezekana, na hiyo ni mojawapo ya maelezo, lakini nimelisema kwamba tuliangalia linaweza likajitokeza katika mchakato wa kwenda mahakamani. Lakini vile vile ile point ya Dr. Bana kuhusu Bulawayo na Harare, hiyo inafanana kidogo na nafasi ya Chadema au Ukawa katika miji mikubwa, Dar es Salaam ikiwemo, na Moshi, na Iringa, na Mbeya na hata Bukoba.
na Moshi.
Sasa ninaposema hiyo, silisema tutafute somo la kujifunza hapa. Ndio mambo yanakwenda hivyo, na ndio maana nimeleta hii point ya huu ushindi wa
Mnangagwa.
Mnangagwa ambao kura za wabunge wake zinakuwa kubwa zaidi kuliko za kwake. Hata kiutafiti hili ni jambo la kufuatilia, kwa sababu kawaida unaweza kusema zinaelekeana zote, kwamba aliyempa umbunge wake atampa na rais wake, lakini inaelekea kwamba kuna mushkili kidogo, lakini nadhani hilo litakuja kujitokeza mahakamani.
Lakini hilo profesa liko wazi. Emmerson Mnangagwa anaingia madarakani kwa njia, mimi naweza nikasema kwa njia hofu nani, nasemaje, kwa njia batili.
Batili.
Anaingia madarakani Novemba kwa sakiririgo, kwa sakiriji. Hiyo alivyomuondoa Mugabe, acha yeye alivyoondolewa umakamu, haikuwa sahihi. I mean, hakutendewa haki, na ndio maana Mugabe hakuficha hasira zake.
Sasa mimi
Masaa machache kabla ya uchaguzi alijitokeza, huyu msimpigie kura, na hilo litakuwa limeathiri idadi ya kura alizopata Mugabe.
ila
Bado watu wanamheshimu, wanajua historia yake, wanajua alivyojitolea mhanga kuwa baba wa taifa la Zimbabwe. Kwa hiyo hilo litakuwa limepunguza kura za Emmerson.
mimi Dr. Bana, mimi nimeishi Zimbabwe.
Najua.
Mimi nimemshauri Mugabe. Nilikuwa sehemu ya huu mpango wa ardhi na kugawa ardhi na kuteka ardhi, nilikuwa sehemu ya hilo. Mimi karibu kila siku nilikuwa kwenye TV ya Zimbabwe. Alivyokwenda Mugabe, amefika mahala akashindwa kujua ni lini uondoke madarakani. Mimi nadhani changamoto moja kubwa ya kiongozi mzuri is to know when to leave. Kama mwalimu alitengenezea neno akasema kung'atuka, kupisha kizazi kingine ambacho ndicho kiende kuongoza. Hilo linawashinda. Unamwona nani huyu amejiweka kitanzi, Museveni, na yeye niondelee umri, unakwenda wapi? Sasa vijana wakija kukuvuta kukutoa, unasema wamekosea. Mzee ule umewakosea hawa kwa kukaa zaidi kuliko ilivyostahili.
Na hilo analosema profesa ni jambo la busara kabisa. Na tusitegemee hapa kwenye national level, kwenye ngazi ya taifa Ndipo tunyoshee kidole hata kwenye taasisi zetu za kisiasa huku, iwe chama cha kiraia, jumuiya ya wanahabari, chama cha siasa, hata viongozi wetu wa kiroho. Ifike wakati ifike wakati ujue kwamba wewe ukuzaliwa kuongoza wenzako.
Unakwenda kwa Mbowe na Chadema.
Basi aenda huko.
Kijana Mbowe, mimi nazungumzia wazee.
Ufike wakati.
Profesa, Mnangagwa ana magumu ama mepesi gani katika kuweza sasa kutimiza ile ahadi ya mabadiliko ambayo ameisema kwa wananchi wa Zimbabwe ambao wengi wanataabika, wana ajira, kuna swala la ardhi na kando kando mengine mengi?
Naam. Labda niseme hivi, wapiga kura wa Zimbabwe, kama hizo kura ndizo walizopiga, wamempa Mnangagwa kwa matumaini gani na kwa nini wakampa walizompa? Mimi nafikiri kuna mambo mawili. Moja ni kwamba rekodi yake hii kutoka Novemba alipoingia na kuchukua nafasi ya Mugabe. Nadhani hiki kipindi kimekiwa ni kifupi, lakini kipindi ambacho kimeonyesha vuguvugu la mwamko mpya katika Zimbabwe. Yeye mwenyewe anasema Zimbabwe imefungua biashara tena. Zimbabwe is open for business again. Na nadhani wapiga kura wamefikiria labda anamaanisha hilo, tumpe muda. Nadhani ana conditional vote, kumwangalia ni kama amemweka kwenye probation, tuone atafanyaje. Kwa hivyo sasa challenge yake ya pili ni moja, kurudisha Wazimbabwe pamoja, kwa sababu uchaguzi umefika mahala ambapo wamegawanyika, lakini wote wakiunganishwa na kutaka mabadiliko.
Pamoja. Mabadiliko.
Kwa hivyo mimi nadhani kitu kikubwa na kinaelekea kwamba ataanza ni hawatajenga serikali ya kitaifa. Sasa hawataunda sijui serikali ya kitaifa kwa sababu kura hazikwenda hivyo, lakini wawe na serikali yenye mtazamo wa kitaifa.
Okay.
Ina maana kwamba hawa wapinzani kwa kura walizopata sio kwamba ni watu wa kupuuza. Mimi ningekuwa yeye, na hata hapa kwetu watumie hawa, sio nasema, sio sisemi kwamba wape nafasi za kuwateua kwenye vyeo, hapana, mawazo. Manake uongozi ni juu ya mawazo, ubunifu, uthubutu. Mwite huyu aite na wenzake, ita kikao kati ya kamati kuu yako na kamati kuu ya hawa, zungumzia mwelekeo wa taifa letu, twende wapi? Kwa sababu Zimbabwe imepita kwenye trauma. Trauma kwa maana ya kwamba kule kuondoka, kama alivyosema Dr. Bana, kuondoka ghafla kwa Mugabe, kuingia ghafla kwa huyu, kwanza kuanza na kufukuzwa kwa huyu kwanza, alafu akaenda Afrika Kusini, akarudi.
Kurudi.
Haya ni mambo ambayo kuna wengi wamesema bado yale makovu Zimbabwe ina deni la kueleza hasa kilitokea nini Novemba. Yaani leo nilimsikia Mnangagwa anatangaza kwamba kutakuwepo na tume ya kisheria ya kuchunguza mauaji ya watu 6, lakini kuna wengine wanataka tume ya kisheria ya kuchunguza mapinduzi ya Novemba.
Ya Novemba mwaka jana. Wakati wetu tumetukimbia sana. Dr. Bana, hebu tumalizie. Tutaiona Zimbabwe mpya ama itabaki ile ile tuliyoizoea chini ya Jongwe Robert Gabriel Mugabe?
Mimi nadhani tutarajie Zimbabwe mpya. Kusema mpya haiwezekani, na mimi ndio maana hii dhana ya mabadiliko kidogo ni pana. Mimi nadhani twende na dhana ya maboresho. Mabadiliko yanaweza yakazaa maboresho au yakazaa wasiwasi zaidi. Mimi nadhani tutarajie Zimbabwe ambayo baadhi ya sera zake, sheria zake, mfumo wao wa kuishi utakuwa na maboresho, maboresho yanayoelekea kujenga Zimbabwe moja, Zimbabwe huru, Zimbabwe inayofuata miiko ya waasisi. Sasa neno waasisi wa ZANU PF, watu wa kwenda kwenye mapambano Hawakuchukua silaha bila kuwa na mwelekeo. Na ndiyo maana legacy ya Mugabe itaendelea kudumu Zimbabwe. Na ile alilolisema profesa lina mashiko, kuwa na serikali jumuishi, shirikishi. Sio lazima wateuliwe kama anavyosema profesa, lakini ukiangalia tofauti ya kura zilizompa ushindi Mnangagwa ni kura 36,464 tu. Ina maana washiriki wengine 22 waligawana hizi asilimia 41.2. Hizo si haba, wana watu wanaofuata nyuma na kadhalika. Kwa hiyo tutarajie Zimbabwe kama ataweza, Zimbabwe shirikishi, Zimbabwe jumuishi, Zimbabwe yenye kuheshimu misingi na haki za binadamu, na Zimbabwe yenye kuleta maendeleo kwa watu wote bila kujali huyu mzungu, huyu Mwarabu, huyu Mchina, huyu Katoliki, huyu SDA, huyu Muislamu.
Naam, maneno ambayo anamaliza nayo Dr. Benson Bana, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mfuatiliaji wa masuala ya kisiasa hapa nchini Tanzania. Nimekuwa naye tena Profesa Mwesiga Baregu. Huyu ni mbobezi kwenye masuala mazima uchambuzi wa siasa za barani Afrika, lakini pia ni mmoja wa watu ambaye ameishi kule Zimbabwe, anayejua fika siasa ya taifa hilo. Mimi naitwa Nurdin Selemani, washukuru sana kwa kujumuika nami hii leo katika Mizani ya Wiki. Imekuwa ni
Asante.
Asante sana.
fahari sana kuwa nanyi.
Asante sana.
Asante sana Nurdin.
Naam, kwa niaba tu ya Jamal Hashim nafikia tamati ya Mizani ya Wiki juma hili tukiwa tukiangazia siasa za kule nchini Zimbabwe. Na je, tutashuhudia Zimbabwe mpya? Hilo ni la kuendelea kungoja kabla jibu lake halijapatikana. Kwa heri kwa leo.